Hi guys, welcome to BANGU Radio and this is Online Trends with me, Beryl Omondi.
And presenter NIZZ to the OH, presenter Nizo.
Nizo, so currently there's a family.
Uh-huh.
Tumewajua brother mwingine hapa na mambo amekuwa alitolea hadi baby mama wimbo.
Eh.
Wakiwa pale na mtoto kidogo kwa njia wakatoa wimbo.
Anatoa song.
Na huyu ni mtu ule wa kusafisha. We call him the Pluto, eh? So the
Sanitizer.
sanitizer. So recently Thee Pluto and mabrother zake inasemekana hawana nyota. Nyota ya mapenzi imekataa kabisa.
Oh, yani akipata mtu familia mzima.
Wanaenda. Familia mzima.
Eh.
Only brother mmoja ndiye amebaki na wife. And the other one, hata wife yake amekuwa kwa podcast ya Maureen, actress Redna, akisema Redna is the wife to Sam Toland. Sasa amesema kwamba hawezi, like she couldn't even bear it. The man was too controlling. Amekuwa na ukikuyu mingi, eh?
Oh, anasema maana alikuwa controlling, but si ni nature.
I know, as in amesema it was too much kwa sababu msichana amesema anachelewa hata kufika hao by 9.
Azi. Eh.
Na hiyo 9 ashapigia wazazi, ashapigia makazi.
Venye nafaa.
Vile
Nine uko wapi by the way?
na see I'm out, see I'm coming.
Unafaa uniambie nine nafanya hivi niko kwa nani na nani.
Ai, wanaume kazi yenyu ni ngumu. So hii mambo yao ya kosa nyota pia imeenda cause hata unapata Thee Pluto pia aliachana na wife yake Felicity.
Yeah.
The other one pia aliachana nao. So wanasema ni kama hakuna nyota ya mapenzi. Ama what do you think?
But for me nadhani ni kwanza ukiangalia career ya Pluto ni kama ndo inawaharibia. Juu pia amezoea kutuharibia. So hii kitu inaenda ikirudi. So
So umesema yeye amezoea kwa sanitize?
juu amevunja mingi. So ni kama pia tunasemanga inamfuata na inafuata familia.
Yeah, So umesema mdomo za watu ni mbaya.
Alivunja zaka watu najua kwanza.
Wewe ni wa hizo area? But hata umesema vizuri nikakumbuka. Kidogo tu tuepe the Pluto kiasi. Kulikuwa na hii topic inasema unaweza kubali kusanitiziwa na mtu wako?
Sina mtu kwa saa hii.
Na kungekuwa na huyu mtu unaweza kubali kusanitiziwa?
Ai, azi.
Kwa nini?
Mi najua simu yangu na ainanga PG sijui text parental guidance, so mi siwezi taka kusanitize.
So Thee Pluto anasema most of the things zinafuata Thee Pluto also pia inadepend na kuna wale walikuwa wanasema labda ni vile alilelewa.
Yeah.
Kwa sababu kuna ule anasema labda the father figure kama alikuwa akuwa hakuna ile kuna tu ile kuwa na baba kwa nyumba.
But pia inaweza kuwa hiyo stardom, celebrity life, unajua ku maintain relationship ni hard. Yeah, maybe.
Jua boundaries.
Yeah.
That is one thing napenda about BN. BN alikuwa kwa show ya, I think ni Obina. Nikasema yeye sasa hata Chike akitaka kushika simu ashike tu. Kwa sababu yeye kama celebrity kuna vitu mingi wanapitia. Always in your DM women will be there.
Yes, mnafaa muelewe hivyo hadi nyi madem mko huku. Women will be there in our DMs.
Na mbona nyinyi msielewe kama wanaume wenyewe sisi wanawake wa celeb men will be there in our DMs.
Hapana bwana. Wewe si celeb.
Majamaa msinifanye hivyo. Hebu niwekeni hata pia mimi nikuwe celeb kidogo. Niza amesemaje mimi si celeb.
Si ndio? Inatuosha.
Pia mimi nashika watu kwa DM.
Oh, hawako. So hapo kwa comments by the way, muangalie hapo chini. Tutakuwa na namba yake hapo muingie DM.
But anyway, to the Pluto brothers stop tu mta find a way of making the relationship last kwa sababu watoto wako involved at the same time and children need a father figure in their lives.
Yeah.
Sasa wa try to as much as possible kuweka wakwe pale available for the kids. Lakini Redna amesema yeye hataki hata Sami karibu na mtoto wake. So I don't know, tuambie the Pluto.
Ni ako bitter. Ni bitterness.
Whatever it is, the woman is always right. No one can fit your shoes, baby girl. Support you.
Hey.